Lazima nijiongeleshe ndo itoke, ama nivae viatu nitoke, cause bure hivyo inaniambia nitamwaga damu ya huyo mtu ama yangu. Sasa yani nikikasirika moyo unapiga, yani moyo ni kama unataka kutoka.
Kwa nini nyinyi watu wembamba mko hivi?
Sikukuwa hivi, ni roho imenivamia pastor.
Okay. Mtu akikukosea, either uvae viatu utoke ama
Ama nitatoka hivyo. Hata kuna wakati nilikuwa nimetoka kanisani, nikatoa roho tu inakuja inasema toa viatu, natembea hivyo kwa barabara, sijui watu wananiangalia nikiongea tu.
Sasa viatu umepeleka wapi?
Viatu ndio hizi.
Ah, ulizipeleka wapi siku hiyo?
Yani nashika kwa mkono.
Kwa nini?
Inakuja.
Imekujiwa na nini? Imeletwa na nini?
Sijui, lakini hii hasira ndio inaniogopesha.
Siku hiyo ulikasirishwa na nani?
Si, ni kama hata okay, saa zingine mtu hajanikasirisha, ni kama wingu inakuja, hasira ina
Siku hiyo ya barabara hakuna mtu alikukasirisha?
Hakuna.
Kitu kilikuja tu,
Inakuja, natoa viatu, natembea hivyo.
Umekasirika.
Hadi najiongelesha hivyo.
Unaongea na nani saa hiyo?
Naongea peke yangu. Alafu kitu inaniogopesha, kila nikilala naona labda nadunga mtu kisu, yani naona damu. Sasa ndio maana mtu akinikasirisha huwa naona ni kama damu itamwagika. So either nitoke ama nianze kujiongelesha ndo itoke, ndo hasira Kati.
Uko na miaka mingapi? Ushaolewa?
Bado. Na ndoa, hakuna ndoa kwetu. Talaka kuanzia nyanya hadi shangazi, kila mtu kuna.
Na ukiolewa utaishi na huyo mtu ama utamuua?
Kuna mtu napenda pasta, lakini hata naogopa kumkaribia, manake naogopa, yani naogopa kukaa na mtu, naona damu tu.
Asiwezi. Kuna kitu unajifunza. You know why nowadays you have issues in marriages? Someone comes and anaua mwenzake wa ndoa, and it is young people, si ndio? Ile kitu iko ndani yake, you look at her na unasema, I want a young lady who is slim, I don't want watu wenye mwili kama Pastor Sarah, ninataka watu wembamba kama Ezekiel. Then you go for her because she's young and attractive. You bring her into the house. Then you don't know these people. Then this spirit entered her some years back, waiting for the appointed time. It is like ta, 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 ta. So the spirit can lure you into marrying her. This one is the sacrifice. This one is the one to be murdered. Then you marry her. And she will laugh with you and smile to you or at you. And you feel, oh my Jesus, I've married the best woman. Then at the appointed time, a small disagreement. Remember the young man who was testifying on TV? Amekosana na girlfriend. Girlfriend akachemsha maji, akamchoma yote yote tu na akakimbia. It is a spirit, it lives inside someone. Huh?
Na huyu kwa sahihi najaribu kubambanya na huyu, yaani mpaka imeniogopesha, siwezi penda mtu. Mtu akiniambia ananipenda naogopa. Ona niko na huyu, yeye anasema ananipenda, anasema sijui alikuwa na mke, alikuwa na sijui msichana kazalisha, anasema ananipenda, anataka kunioa.
Unabambanya ni nani wako? Si ulikuwa na mke? Si nilikuacha na mke?
Ile yes, ndio kweli baba, si tulipo katika mafunzo yeye aliyoenda kwa sababu ya yale mafunzo tulipofundishwa.
Ha? Si ulikuanga na mke hapa?
Yule mke si ni yule nilikuwa ni mke wa wenyewe, nilikuwa nimepokonya jamaa wake.
Hapana, ukiwa hapa hata siku ile na kutoa kwa ile nyumba mahali ulikuwa unakodishia watu kisiri, nikakufukuza.
Yes. Yes. Ndio.
Si ulikuanga na mke ambao ulikuwa naye na watoto?
Aya ambaye alikuwa ni wa huku kwenye hiyo hiyo nyumba yenye nilikuwa naishi, ndio ilikuwa ni kwa shemeji zake.
Huko mahali pale karibu na Mahali ulinunua.
Pale nilinunua. Hao ni mashemeji zake.
Ni kwa mashemeji zake waliruhusu.
Ulimpata na watoto wake.
Kwa bwanake.
Wewe ulichukua
Nilikuwa nimechukua wakati ambayo sikuwa kabla sijajua hii mafunzo.
Hapana, hiyo yako ni profession. Hiyo ni utaalamu. Yaani ulipata mtu hapo na bwanake ukamchukua.
Nilimtoa kwa bwanake haswa nikiwa na
Na watoto wangapi?
Wawili.
Ukalea.
Nikawa nalea naye.
Hey! Ewo. Baba, nyinyi kitambo mzeeke hivi mumepitia mangapi? Sababu yule ni mdogo. Ukachukua mke wa mtu na watoto wake.
Ni kweli baba, kwa sababu hata kwa familia, hata my brother hakuna mtu anaoa. Ni hiyo taraka ilikuwa yasumbua kweli.
Huyo uliyechukua na watoto wake ni wangapi?
Hata ni watatu.
Unajua leo ameniambia ukweli.
Nilimuelezea kila kitu.
Wewe ni namba ngapi? Alikwambia wewe ni namba ngapi?
Wenye wameondoka ni wawili, mimi ni watatu. Hivyo ndio mimi nimemuuliza jana hadi nikamkazia macho, anasema ni mimi.
Honestly, you are number 5. Wale wa kucheza cheza waende. Then 3, then you are number 5. Honestly.
Lakini sijawahi peleka nyumbani hata katika wale
Hakuna mtu umepeleka nyumbani, utapelekaje? So akakuelezea na ukikaa na yeye.
Yeye ndiye anajua venye ni kama roho inanivamia na change pastor. Hata umenifanya kitu hujanifanya kitu nita change. Ikikuja tu kuna siku nishaimshikia chupa ya soda nikamwambia nitakumaliza. Alinispray na bomb ndo ikazima.
Ulichukua huyu lini ukaanza kuishi na yeye? Si nilikuwa nafikiria wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua mtoto wangu, ngoja, si umeniambia nikusaidie?
Yes.
Hizi nguo tunadanganya nazo watu. Huku ndani hatuko sawa. Si umeona nimetoka Eldoret nikitoa kelele huko? Lakini wale ambao hawajui kile ninachofanya wanafikiria sina adabu, si ndio? Lakini wewe unajua kile ninachofanya.
Ya kwangu kujiweka wazi, kwa sababu hii ni kitu ambayo inanisukuma, kwa sababu mimi sielewi ni nani kati yangu, kwa sababu mimi ninapojiuliza kwa wale niliochukua wote sijajua ni nani, nikakwambia sijijui ni wapi, useme jambo kwangu ni wapi ninaweza saidika aje, kwa sababu hata huyu ninapomfuatilia sijui kwa
So ulishika chupa kumuua.
Dogo.
Alikuwa amekukasirisha na nini?
Hiyo roho ikakuja. Nikachukua chupa, nilikuwa nipasue. Nilikuwa nimetani.
Unatani.
Akachukua bomb, akaanza kuspray. Sasa ikikuja, akikuwa karibu anachukua bomb ama kitambaa anaanza kuomba.
Anaenda kuomba.
Kwa sasa kama sivyo hivyo nitachomoka niondoke.
Huyu Mungu mimi nafikiria anakunywa uji mahali. Yaani utafanya dhambi alafu utumie bomu ama uende kuomba. Huyu Mungu anakunywa uji mahali. Je, leo nimesimama karibu na huyu msichana wangu wa TikTok. Sasa ameniweka kwa TikTok kama yote. Hey. Akikasirika
Nabadilika pastor. Sasa hata nyumbani unaona hii shida nimekaa nayo sasa hii naweza, yani ndo nijijue sasa hii. Huu ni mwaka kama wa 4 ama wa 5. Na yeye ndio mtu peke yake nimeambia. Cause nyumbani nyanyangu anakujanga hapa, anakuanga na nywele nyeupe. Nishamuongelesha mara nyingi. Yeye ndio mwokovu mwenye ameshikilia familia. Hao wengine wote ni walevi, kuzunguka. Hadi kwetu kuna shanga nani mjomba ako na mango, yani pombe.
na hivyo ulikasirika ungempasua.
Ningempasua pasta, ikikuja si mimi. Alafu Monday, yani inakuanga siku ya Monday ndo naamkanga kama hasira, yani naamka nasikia ni kama kitu inaniambia moyo wangu ni kama bahari yenye imechafuka. Sasa hata namwambianga, hata yeye anajua, namwambianga nichokoze kila siku, lakini Monday Usijaribu. Monday asijaribu, alafu Monday sipendi kukula samaki, siwezi. Na Friday ni naamka na hasira, lakini namwambianga Friday mimi niko hapa huu mwili lakini si mimi huyu.
Unakuanga wapi?
Friday ni kama kuna mali naenda. Siko. So namwambianga kwa wiki Monday achana na mimi, Friday mimi siko, niko na siko.
Unajua hata mimi nimekasirika na wewe.
Najua hata yeye akwanga ananiambia sijui ukiniacha hakuna mtu atakupenda, hivyo venye uko wewe ni kama shetani, sijui hakuna. Na najua hata mimi nani atanipenda nikikuwa hivi pastor. Hiyo mambo una turn.
Huyu Ezekiel amekasirika na huyu mtu ambaye anakaa. Come out in the mighty name of Jesus. Spirit of murder and divorce. Lost in the mighty name of Jesus Christ. You evil spirit of death, out in the mighty name of Jesus Christ. Lost in the mighty name of Jesus Christ. Every evil spirit of deception, roho ya uongo na uzinzi na talaka, out. Fanya haraka utoke hapo. Wewe unajua unaishi na mtu na unaishi na damu ambayo inasubiri siku yake ya kumwagwa. You are a victim ambayo inakuja kutangazwa kwa TV na radio na ujui. Unasikia vile anacheka? Yule roho aliye ndani yake, wakishajua wewe ndio victim, inakuja inakuita. Wewe unakaa na huyo roho. She knows herself better than you know her. Hiyo ndio maana nilimwambia mke wangu, na mimi unanijua. Miaka hii yote natamani unijue. Out! You want blood. Loose. Hata hizo zingine zikamatwe huko in the name of Jesus. Out! In the mighty name of Jesus. Roho ya baharini inayokunywa damu ipigwe mara moja. Fire on you in the mighty name of Jesus. Fire on you. Spirit of murder and death. Kamata huyo. Loose. Hiyo roho ipigwe na itoke ndani ya huyu binti. In the name of Jesus. I set the young girl free, body, spirit, soul, mind, and blood. In Jesus' name. Mtu amsaidie. You don't know whom you are living with. You don't know whom you talk to. You don't know who sleeps next to you. And you think you know these people. Heri wao wanajijua. Wewe unamjua. Unasikia wakianza kukamatwa wanatoka huko. Wewe come out in the name of Jesus. Hizi ni nywele zao. Hizo ni za huko baharini. Come out in the mighty name of Jesus. They are very young. Why? They are the most fertile generation. They can give birth so easily. So it depends on the next generation. Nyinyi Wayahudi hamwezi zaa.
Hawawezi kukaa ndani yenu. Lazima wakae ndani ya wale ambao wanazaa, ndio wazae the next generation. Wanawazaa wakiwa na hiyo roho. At the appointed time, Ezekiel alikuwa muinjilisti, sababu mamake Ezekiel anahubiri, nyanyangu alihubiri at the appointed time. Los! Kila roho inayokaa ndani ya mabinti, roho ya uaji, roho ya baharini ipigwe na radi ya nguvu za Mungu. Unaona hizo vituko? Los! Generation ya mauti ing'olewe hiyo roho in the name of Jesus. A generation full of murder and death. Every day, TV, radio. Someone has slaughtered, someone has stabbed, someone has killed, cut into pieces. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Chini, chini. I set you free in Jesus' name. Huyu anasumbuliwa na uchawi wa kwao. Bwana Yesu, hawa wote nimewaweka huru. Body, spirit, soul, mind and blood. In Jesus' name. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani mami? Mfungue huyu. Unaitwa nani? Ha? Be? Unaishi na nani?
Peke yangu.
Peke yako? Unafanya kazi gani?
Nauza.
Ha?
Nafanya biashara.
Ah ah. Beryl, unatoa pesa wapi?
Ni ya mamangu.
Beryl, unafanya kazi gani?
Ni ya mamangu.
Kazi gani?
Nauza rangi.
Ha?
Nauza rangi.
Rangi. Hii roho ilikutoa wapi?
Sijui.
Mnaendanga wapi?
Hakuna.
Hakuna. Hakuna. I told you who is praying for you is more important than the prayer. Who is talking to you? Please, siongoje usikie kile ambacho nasema. Huenda hata ni hiyo roho inayokutesa ndio inanipa makaratasi. Ikitoka hutanipa makaratasi. Utanipa ushuhuda, hautanipa makaratasi. Kuna mahali nilikuwa niandike cheki ya pesa jana. Then after prayer, ile nilikuwa niandike, ile mtu ananipigia simu. No. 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 Nani alikuwa anataka pesa jana na nani hataki pesa leo? Umeelewa sasa? Nani alikuwa anataka pesa jana? Mtoto wa nani? Umekuja nani? Peke yako? Unatoka wapi?
Nanyuki.
Ha?
Nanyuki, Nanyuki.
Unajua unafanya ukora. Unaweza kataa ama unaweza kubali, maisha ni yako. Mimi nakuuliza tu.
Kweli.
Sababu nakuuliza.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Achana nayo. Itakuletea hii. Utapigwa risasi. Achana nayo.
Alafu kuko na shida nyumbani.
Shida gani?
Talaka mamangu.
Talaka ya mama. Akai na baba.
Akai na baba.
Okay. Hiyo isikupe ruhusa ya kuishi maisha machafu. Sawa.
Alafu niko form 3.
Uko form 3.
Niko form 3. Alafu nipatiwe full scholarship. Alafu sifanyi vizuri shuleni.
Haufanyi kitu shule. Umekuja na nani peke yako?
Nimekuja peke yangu.
Kwa nini haufanyi kitu cha maana shule na umepewa scholarship?
Sielewi.
Hizo tabia zako ziache.
Yes.
The fact that father is not around at home
Yeah.
should not be a guarantee for a bad character. If you see me as a successful person, then follow my example. If I am just a byproduct, then follow what you think is right. But I think I am a good example for your generation. Okay? Sababu ya kwamba baba hayuko isiwe room ya kufuata njia ambazo hazifai. Kwa sababu ulimwengu haujui ni nani mamake ameenda na nani mamake yuko. Makaburi hayachagui. Sawa. Na risasi haina mwenyewe. By bad luck, intentionally or whatever. Sawa kijana wako.
Nilikuja tu lakini sina fare ya kurudi home.
Haina neno. Mungu aliyekupa fare ya kuja atakupa fare ya kurudi. Huyu anakudanganya, sawa? Kwa muda ule mmezini yatosha. Sasa ishi maisha matakatifu. Sawa. Huyu ukirudiana na yeye siku moja utakuta shingo lako linavuja damu, kwa sababu utakuwa umefanya dhambi ya kimakusudi. Nyinyi ninawaombea hapa mpaka niliwalea kuwa watendakazi. Mbona mnafanya dhambi ya kimakusudi? Kwa sababu hakuna kitu sijakufundisha.
Baba, ongea ukweli, mimi sijafahamu hata wakati hata vile unavyosema sijui ni yupi.
Hapana. No.
Hata huyu mwenyewe nikimfuata mimi, kwa sababu wale wote niliopata ni watu wana
Hapana. Hapana. Unajua kwa nini nasema hapana? Hao watu si wanakujanga hapa wanafunguliwa. Wewe si ulikuwa hapa mpaka ukawa mtendakazi?
Yes.
Ni nini hujui? Dhambi ya kimakusudi. Uko na bahati huyo hakukuua. Mwenzako ako Kilifi, alipigwa huko Malindi, nikimuonya hapa. Ben ako sijui kama ako kwao ama ako hapa, naye alikatwa katwa. Wewe pia nakuonya, na waonya kwa screen.
We baba, naomba uniele
Hakuna kufunguliwa. Kama muda ule nimekufungua mpaka ukawa mtendakazi, bado unarudi kwa dhambi, unakuja nikufungue. Sikufungui. Dhambi ya kimakusudi mimi Ezekiel nimekataa na sitaki kusikiliza. Huyu namfungua, si wewe. Wewe wacha dhambi ya kimakusudi.
kati yao
Naomba usonge hapa mama. Keti hapa. Ama njoo hapa. Wewe uko na kazi yako. Kamera. Huyu na huyu tofauti ni nini? Ha? Nywele, mavazi, viatu. Tofauti ni nini? Inamaanisha huyu ni mtendakazi, huyu ni mtendakazi ama amekuwa mtendakazi. Si ndio? Sasa kitambo huyu afikie hapa, alikuwa mshirika, akaja nikamwekelea mkono, akawa mtendakazi, si ndio? Alafu sasa anakuja hajijui, nimfungue. Ulivukaje kuwa mshirika ukawa mtendakazi? Dhambi ya kimakusudi. Ha?
wote wana watoto na waja niambia ule ukweli, kwa sababu hata ndio nikafuata.
Hao wote wana watoto ni akina nani? Mimi naongea na wewe. Hao wote ni akina nani? Mimi naongea na wewe. Mimi siongei na mtu.
Okay. Mimi kwangu, kwa sababu naomba kufunguliwa, kwa sababu kwa upande ambao ni huu wa kuzini, ambapo ninaposemekana kuzini ni kweli ni kuzini,
Sio kusemekana. Huyu hajalala na wewe.
nimelala naye,
Wewe haukuwa mtendakazi.
nilikuwa mtenda kazi,
Mbona unasema ni kusemekana unazini? Nasema ama ni kweli?
ni kweli.
Unajua kwa nini nakuongelesha tofauti na huyu?
Huyu ametoka ulimwenguni anatafuta msaada. Nyinyi mkiwaona hapa mnawaangukia kama tai inayoangukia chakula.
Ndio hivyo baba, ulisema.
Sio hivyo, inaniudhi. Nimewafundisha, huyu anacheka naye ni tai mwingine. Nobody is clean.
Ulisema, ulitufundisha hapo katueleza tunaweza kuwa tunatumika na tujijui, na ndio manake nikahitaji kujua.
Niliwaambia hii dhambi ya kimakusudi mnafanya hii. Nitachukua maroho siku moja ndani ya hawa niwatupie, iwaangushe huko ndio mjifunze. Wacheni kudharau madhabahu ya New Life, mnailetea aibu ya kutosha.
Kupata hiyo dhambi. Sitaki kabisa baba.
Hawa wanapowatazama wananiona, nyinyi mnakuwa nyang'au. Huyu ataheshimu nani kati ya hawa? Akishakuona hivi na amelala na wewe, anaweza kuheshimu mtu hapa? Hawezi. Ataniheshimu mimi? Okay, mtu anasikia nikipiga kelele kuhusu makanisa ya New Life, si ndio? Leo nimeongea, jana nimeongea na commissioner fulani, komanda fulani wa polisi. Nikamwambia mimi nataka uende ushike pasta fulani. Kwa nini? Nikamwambia ana operate na jina la New Life na yeye si wa New Life na hanifuati. Akaniambia huyo ni sawa na mtu anayeuza mafuta ya Total na kesho tena amepanga ya Shell. Watu wa Shell watakuja kumshika. Sababu akaniambia unajua Pastor Ezekiel, chochote kikifanyika kwa haya makanisa yameandikwa New Life, sisi tutakukujia. Aliniambia jana, nikimwambia unanikujia, mimi ndio nimefanya makosa. Akaniambia serikali imekupa cheti wewe, sio hao. Wawe wanakutii hawakutii, sisi serikali tunakujua wewe, sio hawa. Sasa ukisikia mtu ako na branch na anajipiga kifua, nitashika mtu nitaweka ndani mimi. Lakini wengine nimepeana ruhusa washikwe huko. Sababu huyu wewe ulikuja hapa unatafuta Pastor Ezekiel la kuombea, si ndio? Huyu ametafuta binti amepata. Wewe unatafuta kukombolewa. Ukimuona huyu na nguo unasema huenda huyu ako na roho ile ya Ezekiel, anionyeshe barabara. Kumbe ni nyang'au. Lakini unyang'au wake ni hapa hapa ndani. Sasa huyu akienda kulala na huyu, na huyu ni mtendakazi, si huyu binti atasema Ezekiel ni hivyo hivyo, si ndio? Wanaishi hapa nje. Mnaishi wapi? Hapa nje.
Ni hii juzi tu
Hata kama ni miaka gani wewe?
Hapo hapo nje.
Hapo nje. Huyu angemuua huyu na chupa, ingesemekana mtendakazi wa nani ameuawa na mwanamke. Na media inatafuta haraka. Kwa Ezekiel kuna mtu amekufa, na wanailinganisha na zile picha za uongo zile. Sikudanganyi, mimi narudia, yeyote aliye na branch ya New Life, usijipige kifua na unisikie. Uwe mjomba wangu, uwe ndugu yangu, uwe mke wangu, uwe nani, kile nilifanya Eldoret nitafanya popote pale. New Life haitachafuka nikiona na macho. La sivyo uende utafute cheti chako mbali kabisa. Sababu hata ujipige kifua, ni mimi ninajulikana, si wewe. Kama ni wewe, nenda ukatafute yako. Huyu akitaka kuua huyu, akishamuua, kuna mtu amekufa kwa nani? Kwa nani?
Pastor Ezekiel.
Watu wa media watasema ni huyu amefiliwa nje. Tena.
Watampiga picha hivyo, alafu aseme ni mtenda kazi, alafu watatafuta vile hiyo news itakuwa ya maana, sababu ikisemekana huyu amemuua tu haitakuwa na ya maana. Ni lazima itengenezwe ya kusumbua watu. Huenda ni njia ya ukafara kwa hii kanisa. Unajua ni kwa nini nazunguka nikilainisha hizi branches? Kwa sababu hawajui gharama niliyoenda kurudisha hii New Life, na hawajui shetani hapendi New Life. I repeat, anybody ambaye anatumika na jina la New Life, you must toe the line. Whether you are my mother, you are my uncle, you are my brother, you are my mjomba, you are my friend. Hakuna ndugu, hakuna mjomba, hakuna rafiki. Hii ni madhabahu. Hii ndio roho napambana nayo nikitoa hapa. Hii ni uzinzi nyingine. Na nikipata nakasirika ni kama sikuwa nahubiri. Sasa unaona damu inanukia tu, anakwambia huyu nishamshikia chupa. Na kule kwingine ambao kuna mabaya yananukia ni wapi? Na hujui. Nikamuuliza yule polisi, sasa huyu naye anafanya vituko na New Life na anajipiga kifua. Akaniambia kwanza ni makosa, yatakikana atuelezee akona cheti cha hiyo kanisa, nani alimpa ruhusa? Hiyo ndio kelele yangu, hiyo ndio sababu ya kelele yangu. I don't have any problem. Hiyo ndio sababu ya kelele yangu. Nimewaambia watoto ambao nawafanyia sponsorship, sijawapeleka shule na kagua, si ndio? Nimepata wengine hata hawajaenda shule term 3, na yatakana nimlipie 50,480 na hajaenda shule. Nani anakula hiyo pesa? Si ni mwalimu mkuu, si ndio? So nikachelewa. Hao hao wengine washapiga simu kwa media house, wale watoto wanaofadhiliwa na Pastor Ezekiel hawajalipwa karo. Watu wa media wanauliza, hii story tunaweza tukaiandika? Yaani unafadhili watu, kuna wengine wanaoona nafasi ya kuandika story. Ikiwa hata story ya ufadhili inatafutwa hii mimi nasema mtu yote ambaye anajaribu kucheza na New Life utanijua. Utajua kwa nini sikuacha New Life hata nikiwa jela. Hata niliposhauriwa na mawakili register kanisa nyingine, nikasema pana, hiyo hiyo imechafuliwa, hiyo ndio nilipewa na Mungu hiyo. Ndio maana umesikia nikikwambia, hata mamangu nimemwambia juzi, kaambia hii haina undugu. Siku ile nitachezea New Life, Mungu aje anipige kama Samueli. Kuna mtu atajua niliongea na mamangu? Kijana, wacheni dhambi. Umesikia? Dhambi ya kimakusudi, wacheni dhambi. Ulilala na wanawake wengi, certificate ni nini? Hata kama ni kiu, certificate ni nini? Miaka inasonga, wenzako walikuwa hapa leo ni wachungaji. Wewe sasa umepata huyu, mpaka anakupimia Monday usiniulize maswali, Friday sitaki chochote. Alikuwa anaficha
Venye visu venye nilimshikia chupa ni kama akajua hakufai kuwa na kitu yote hatari. Sasa visu anaficha, unapata unataka kukata maembe, kisu iko chini ya bagi, ameficha.
na ukitaka
Ama akiingia akinipata nimekaa, kisu iko kando, ananishuku. Yaani anaona ni kama
kukata mboga sasa utafanya
sikuwa nakata mboga, nikikata fruits, sikuwa napika, tunakula yenye iko kwa hoteli.
nani anapika? Nani anapika? Hampiki kwa nyumba?
Mara moja moja. Lakini visu alikuwa anaficha, hata mwenyewe atakwambia.
Okay, hampiki kwa nyumba, kwani mnaishi vipi?
Hapo nje.
Hakuna kitu mnapika kwa nyumba?
Mara moja moja.
Nani anapika hiyo mara moja?
Mimi.
Nani anafua?
Mimi.
Unafua sasa nguo za mtumishi ama nguo za nani?
Pastor, mimi nilikuwa najua, mimi tangu nikuje hapa, mimi nilikuwa najua nafuata ukombozi. Hadi nilimwambia kukombolewa cause nimesumbukana sasa hii ni mwaka wa 5.
Ulikuwa unataka Umekuwa hapo nje kwa muda gani?
Okay, ndo tu, okay, before January mimi hata sikuwa namjua. Hii January sasa kukuja.
Umekuja Januari.
Ndo nikampata, lakini nilikuwa nakuja before tangu 2023.
Ulikuwa unakujanga unaenda.
Nakuja nakaa siku mbili tatu naenda. Lakini sasa hii ya Januari venye nimekuja ndo nimekaa Januari wiki mbili nikaenda nyumbani, nikarudi February wiki mbili nikaenda nyumbani hivyo. Nikarudi.
Hiyo wiki mbili
Sasa nikikuja nakaa hapo hapo kwake.
ukija hizo wiki mbili mnakaa pamoja. Kama nani?
Sasa mimi kwa najua nabambanya kwa sasa najipea moyo, yeye ananiambia nitakuoa. Oh, mabibi walienda walikuwa ni mabibi za watu wamezalishwa. Sasa wewe hauna mtoto, wewe ni utakuwa ni bibi wangu wenye ehe.
Wa kweli.
Mimi naye najipea moyo nasema
Ndio mafundisho ya Pastor Ezekiel.
sasa mimi pastor, mimi kwa najipea moyo cause najiambia heri yeye ni mtu wa ni mwana wa madhabahu, atanielewa hata nikishika chupa ama nini.
Sasa mtoto wangu hata kama umeshika chupa ama nini, mwana wa madhabahu gani analala na mwanamke na hajamuoa?
Sasa hapo ndo mimi kwa sielewi. Ukimwambia tungoja anakuambia hapana, ati utanitoroka utaenda.
Hey. Nyinyi wanangu, ninaporekebisha hii kanisa, nyamazeni. Sawa? Wacheni hii kanisa iwe safi, branches ziwe safi, alafu mtazidi kuona baraka. Sababu unaona hiyo ring ya dhambi vile imekuwa imezunguka, iko kwa branches zingine zinanifuata huko. Alafu sasa tatizo, huyu amekuja kutafuta ukombozi, anajua huyu ni mtumishi wa Mungu, anasema afadhali nimepata mtumishi wa Mungu. Anamwambia tungoje, anaambia hapana, utatoroka. Yaani hata mshirika ako na akili kuliko mtumishi. New Life itakuwa moto mpaka watendakazi karibu wote na wachungaji itabidi wengine watoroke. Waende waanzishe zao. Waanzishe zao, wabadilishe mavazi, wabadilishe majina. Ni lazima isafishwe iwe safi zaidi. Chochote kizuri kiko na gharama. Wewe huyu akishachukua yule, huyu atakupu. Nani huyu anacheka kwa fujo hii? Mwanangu, kwa nini mnafanya hivi na ninawafundisha? Si mungekuwa picha nzuri kwa ajili ya hawa? Hata kama unataka kuoa, si nimefundisha? Hakuna haja ujue mwanamke mapema. Nenda kwa wazazi, nenda kwa babako ama mamako wa kiroho, uwe na subira, umjue mtu, ujue roho ya gani iko ndani yake, sacrifice, nenda ukaoe kwa njia nzuri, si ndio? Hii ni gani?
Sukumo hata nashindwa sana, hata nakosa kuelewa, kwa sababu hata wakati ulikuwa unafunza hapa nilikuwa nakaa nikisikiza sana. Hiyo kuanzia tulipopatana naye nasikia kuna msukumo mwingine tofauti sana.
Wa kufanya nini?
Yaani nasikia hata kumwacha, namueleza mimi kweli mimi nitakuwa, kwa sababu nimueleka wazi, nikamuelezea kuhusu watu, hata wale wengine nilikuwa nawaeleza wenye nilikuwa wenye nimezaa nao, nikamuelezea kabisa.
Unaongea Kiebrania, unaanza tu Kiswahili alafu unaingia Kiebrania. Huyu anakaa kuongea ukweli, wewe unaanza vizuri alafu unaingia Kiebrania.
Kwa anasema labda nimemshika na hiyo mapepo ama madawa. Juu tukigombana, mimi nikisema nimeenda nyumbani, Ama nimeenda nyumbani sishiki simu. Anaanza kusema oh, ataenda, atapotea, atakuwa si mhudumu tena, anaweza hata akajiua.
Yeye atapotea.
Sasa mimi nasema mimi sitaki mtu akufe ama damu imwagike juu yangu.
Inabidi urudi. Oh, lakini umwage wewe mwenyewe.
Hiyo roho ikikuja ndo ina si nakwambia sometimes si mimi, ni huyo mwingine amenivaa. Na akikuja tunagombana na yeye.
Bila sababu.
Hata juzi, sijui ni juzi tulikuwa tumegombana, mimi nilikuwa namwambia nataka niende nyumbani, nitafute kazi, mimi sitaki kukaa hapo nje. Nitafute kazi, nitafute pesa. Ata apangishe hata kama ni nyumba. Yaani alafu akuje nyumbani ajulikane, tuanze hata kama ni ndoa ya heshima. Yeye anasema ndio umeenda, umepanga yako, unatoroka, mimi natoka, naenda kwenye naenda, sitarudi, sijui nikiacha huduma ni wewe, sijui ni wewe, sijui moyo wangu inavutwa, unaniua. Mimi nashindwa pastor, nifanye nini?
Mwanangu nimeenda. Moyo wangu usivutwe. Muwe wachungaji, muwe watendakazi. Now, my son, this is how ministry works. You see all these people, they have come with issues. They are looking towards one person. They look up to one person. Help us. The power that you have, they drain you of power. They suck the power from your body and your clothes everywhere. So when you leave this place, you become more useless. You've changed their lives. They have changed you negatively. Try to understand this. They change you negatively. They take what you have. They leave you empty, vulnerable. You can be attacked anytime. So what you need to go to do is to go back to prayer and pray more. The more the number, the bigger the number of members, the more hours you need to pray and the more time you need for meditation and study the Word of God. If you don't do that, these people will kill you with their demons. Having a large number of members is a big number of problems towards you, you alone. That is why ministers who don't know what is happening here, they are happy in these white clothes. They don't know. The moment I say, in the name of Jesus, out, that demon departs from that person, whether it's a man or a woman, and looks for an empty vessel. Empty vessel is either someone who never concentrates, who is not serious in prayer, who is against his spiritual father or mother. The demon will attack you immediately. And when the demon enters you, you don't know. Because when demon begins to operate in your life, your character changes. You did not love women, but now you are fighting against the spirit. You feel you need her? No. You want to go and sleep with her? No. You tell her, I love you? No, I was just joking. You know, it is striking. And the spirit of consciousness tells you, you are wrong, you are wrong, until it overpowers you. And then you say, even if I fornicate once, how many ministers have fornicated? That's how you console yourself. Even David fornicated. The Bible says David went to heaven. So fornication will not stop you from going to heaven. Dhambi ya kimaksudi, intentional sin, you will never see the kingdom of God. So what do you need to do? A dangerous church is a church like this. You look at someone and the demon is looking at you. You deliver this person, you don't know where the spirit is going to. You don't know. I pray for every son or a daughter of this altar. You are protected in the name of Jesus Christ. You are protected in Jesus' name.
Nothing bad, nothing wrong will ever happen to you in Jesus' name. Nyinyi watenda kazi, do not be happy and remember, people think maybe Pastor Ezekiel hapendi wanayo wa kiroho. Si watu wengine wanaongea hivyo? No. Ni vizuri sahihi mkiona maelfu ya watu wameketi hivi. Hii kanisa ikichafuka itabakia mahame. Mungu anaweza akatuacha tukikubali hichi kanisa ichafuke. Heri nibaki nikilaumiwa, lakini watu wamuone Yesu Kristo kwa madhabahu ya New Life. Yu mwema, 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 Bwana yu mwema, yu mwema, yu mwema. Njoo, yu mwema. Hata nikikuficha bado itakumeza tu. Yu mwema. Huu ni mtoto wangu, si wana moderator hapa. Hatuelewani na simpendi. Najua sasa mshaanza kusema Ezekiel utatumikanga na nani duniani? I wish mke wangu angekuwa hapa ningempa microphone. Mimi ukienda nje ya Mungu tu, mimi na wewe tunaachana. Hata kama watu walifikiria mimi na wewe ni pete na chanda, chanda na pete ama pete na chanda, ni gani inatangulia, chanda ama pete? Ni chanda na pete, sio pete na chanda. Sasa nikawa namuuliza, unajua mimi nikikupa microphone ukifanya huduma nasikia vitu vingine, si wewe. Na nilikwambia kuna vitu unafanya na unazifanya kisiri, inasababisha yule roho aliyekupenda anakukataa. Huwezi mshonea mwanao nguo hivi kama unamchukia. Nampa pesa, nenda ushone pamoja na viatu, si ndio? Namwambia mimi hivi tu, shati, tai, sababu unapenda.